Serikali imeridhishwa na kuvipongeza vyombo vya habari namna vinavyotoa habari na kuelimisha umma juu ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19, ambao shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO umetangaza kuwa ni janga la dunia. Pongezi hizo zimetolewa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas jijini Dodoma katika mahojiano maalum na Maelezo TV yaliyojikita katika mchango wa vyombo vya habari na COVID-19 nchini. Dr. Abbas amesema licha ya udhaifu wa vyombo vya habari vinatimiza wajibu wake vyema kuelimisha, kutaarifu umma, ambapo ametoa takwimu.
Lakini kwa ujumla sisi tunaona tumefanya vizuri so far, na kwa takwimu, kwa sababu tunafanya monitoring kwa takwimu zetu, kwa mfano nitakupa chache tu, mpaka kufikia juzi tulikuwa na makala au habari kwenye magazeti zaidi ya 600, takriban 700 hivi ambazo zimechapishwa zinazoongelea kuhusu corona kwa mfumo wa kuelimisha au kutoa tahadhari au kuwakumbusha wananchi mambo ya msingi kiafya ya kuyazingatia. Lakini kwa mfano kwenye redio za kijamii ambazo ziko sehemu nyingi sana mikoani, tumeangalia kwenye mfumo wetu wa kufuatiliaji, kuna taarifa, kuna aidha matangazo au mijadala zaidi ya 1500 imefanyika kwenye redio mbalimbali za kijamii nchini. Ukienda kwenye mitandao ndo kuna vitu vingi havihesabiki. Kwa hiyo kwa namna moja ukizungumzia kiu ya Watanzania kupata taarifa kuhusu corona, kwa kweli vyombo vimefanya, lakini sio wao tu kutengeneza maudhui. Kwa mfano sisi sasa hivi mnafahamu nasimamia wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwenye upande wa wasanii nao pia wamehamasishwa, wamehamasika na wengi wametunga nyimbo. Lakini ni vyombo vya habari tena ambavyo pia vimecheza hizo nyimbo, vimezionesha ili Watanzania na watu wengine wapate ujumbe kuhusu maradhi haya.
Katika hatua nyingine, msemaji mkuu huyo wa serikali licha ya kupongeza vyombo vya habari amesema kuna udhaifu wa baadhi yao kushindwa kuvifuata vyanzo madhubuti vya kitaaluma badala yake kuwafuata wanasiasa.
Kweli hizo changamoto zipo, aina ya vyanzo vya habari vinavyoshirikishwa kwenye suala la kitaalamu kabisa, lakini aina ya vichwa vya habari. Nikwambie labda kitu kimoja, siku ya kwanza tu kwenye tumetangaza mgonjwa wa kwanza nchi hii, kuna gazeti moja niliwapigia simu kirafiki tu nikawaambia uandishi hauendi hivi. Siku ya kwanza tuna mgonjwa mmoja katika nchi hii, headline inasema kiama. Sasa kama kiama tuna mgonjwa mmoja, na kiama kwa tafsiri yoyote ile, iwe ya kidini au ya lugha ya kawaida, ni jambo la kutia watu hofu bila sababu zozote za msingi. Vyombo vya habari wakati tunaandika matukio kwa maana ya hizo idadi ya numbers za watu ambao ni positive, au tunapoandika idadi kwa mfano ya vifo, lazima vile vile twende kwenye upande mwingine tueleze mafanikio, juhudi zinazofanyika katika kuhakikisha tunapambana na ugonjwa. Hili nalo ni eneo ambalo vyombo vingi havijaenda.
Wakati huo huo, Dr. Abbas amewatahadharisha wamiliki wote wa mitandao ya jamii dhidi ya ukiukaji wa vigezo vya kitaaluma ikiwemo ukweli, mizania, kwa kuwa sheria ya huduma za habari inawahusu kama wenzao wa magazeti na televisheni.
Sisi kama serikali tunasisitiza kwanza sheria za habari ziko pale pale, zinatumika. Yani sheria hakuna wakati kwamba inakuwa relaxed, kwamba wakati huu haitumiki, wakati huu inatumika. Kwa hiyo kuna vifungu mle kwenye sheria vinavyowataka au kuwapa wajibu wanahabari kuhakikisha wanatoa habari za ukweli, kuepuka habari za uongo, mizania katika habari na kuzingatia masuala mengine kadhaa wa kadhaa ya kitasnia. Sasa nisisitize pia, sisi serikali hatujatoa mwongozo kwa maana ya mwongozo, lakini tumehakikisha mbali ya sheria tumeweka mifumo mingine ya kuwasaidia waandishi wa habari waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa mfano, mmeona tumetangaza wasemaji rasmi kwenye suala hili, na kwa mara ya kwanza tunakuwa na wasemaji watatu kwenye suala moja. Mheshimiwa Waziri wa Afya na mfumo wake, anaweza kuzungumza waziri, anaweza kuzungumza naibu waziri au katibu mkuu na wataalamu wengine wa afya. Lakini tumekwenda juu kabisa kwenye ngazi za juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa amepewa jukumu la kutoa hizi taarifa, lakini na mimi ambaye ni msemaji mkuu wa serikali na ambaye nimekuwepo siku zote bado nina majukumu pia ya kutoa taarifa, ufafanuzi na kutoa pia elimu.